Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempigia simu katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Hamdu Shaka kwenye kongamano lililoandaliwa na Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi ambalo lilikuwa linazungumzia mafanikio yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha mwaka mmoja cha Rais Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Salama, Wanaarusha wanakusalimia.
Pia Wanaarusha na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya pili nimepiga kuwapongeza kwa kongamano lililofana sana, lakini na meseji moja ndogo tu kubwa kwamba mwanamke ni hazina. Kwa hiyo wanawake wamejikusanya leo kunipongeza, lakini mimi nawapongeza wao. Ni wao walionitia changamoto na kunipa nguvu kufanya niliyoweza kufanya pamoja na serikali. Kwa hiyo waendelee na mshikamano, tudumishe amani, kila mmoja achape kazi alipo, kazi iendelee ili tulete maendeleo kwa taifa. Nawashukuru sana kwa kongamano na asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na sisi tunajivunia taifa limeongeza tunu nyingine ya taifa, Samia Suluhu Hassan. Mungu akubariki sana mama.
Amina, amina.
Asante, asante. Bilioni 10 imeshuka Arusha, imekwenda kuongeza mzunguko wa fedha. Tumejenga vituo vya afya, tumejenga shule, tumepeleka kwenye uwezeshaji. Hiyo yote ni kuchochea na kupunguza dimbwi la umaskini kwa mtu mmoja mmoja, jambo ambalo tunaamini kwamba mpaka tunakwenda 2025 tutakuwa tumevuka kiwango na tumefikia malengo kwa asilimia kubwa.
Ukienda kwenye uwezeshaji wananchi na makundi maalum kiuchumi, Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri zetu zote 7 zinatoa mikopo ya 10% kwa kadiri ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Sisi wanawake wa Arusha kama mkoa tukaona ndani ya siku 365 tujikusanye pamoja, tuambie umma wa Arusha, tuambie umma wa Tanzania, sisi wanawake wa mkoa wa Arusha tumenufaika ndani ya siku hizi. Tunamuunga mkono Mama Samia na tunasema kwa pamoja, kazi iendelee. Mama Samia oye!